Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa bado tukiendelea kuangazia mzozo kati ya Hezbollah na Israel ambao unazidi kuwa mkubwa. Kwa nini nasema unazidi kuwa mkubwa na huenda tukashuhudia vita vya pande mbili vikiibuka? Israel imeshambulia makao makuu ya Hezbollah na walengwa walikuwa ni kiongozi mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah. Ni shambulio kubwa ambalo wamelifanya Israel, lakini bado vyombo mbalimbali vya habari vimekuwa vikiendelea kuposti. Lakini swali ni je, katika shambulio hili Hassan Nasrallah amezulika au hajazulika? Bado ni kitu ambacho Israel wao hawajathibitisha, lakini pia Hezbollah pia nao hawajathibitisha iwapo Hassan Nasrallah amekumbwa na shambulio hilo. Jeshi la Israel linasema limeshambulia makao makuu ya Hezbollah kusini mwa Beiruti baada ya ripoti za mlipuko mkubwa katika mji mkuu wa Lebanon. Afisa wa Israel amesema kwamba walengwa walikuwa ni kiongozi mwenye nguvu wa kundi la wanamgambo ambalo linaungwa mkono na Iran, Hassan Nasrallah. Moja kwa moja tuichimbe taarifa hii, lakini wakati shambulio hilo linafanyika, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikuwa akihutubia kule Umoja wa Mataifa, na punde tu baada ya hapo alinong'onezwa kuhusu kile ambacho jeshi lake limefanya, akafunga safari ya moja kwa moja kurudi Israel. Israel yaishambulia Hezbollah katika mlipuko mkubwa unaomlenga kiongozi wa kundi hilo la wanamgambo. Moja kwa moja tuzame Beiruti, mji mkuu wa Lebanon. Jeshi la Israel limesema limeshambulia makao makuu ya Hezbollah huko Beiruti katika mfululizo wa milipuko mikubwa iliyomlenga kiongozi wa kundi hilo la wanamgambo na kusawazisha majengo mengi ya ghorofa za juu. Takriban watu 6 wameuawa na wengine 91 wamejeruhiwa, Wizara ya Afya ya Lebanon imesema. Ulikuwa ni mlipuko mkubwa zaidi kuukumba mji mkuu wa Lebanon katika mwaka uliopita na ulionekana kuwa na uwezekano wa kusukuma mzozo unaokuwa karibu na vita kamili. Kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah ndiye aliyelengwa na mgomo huo, kwa mujibu wa watu wawili wanaofahamu swala hilo ambao walizungumza kwa sharti la kutokutajwa majina, akiwemo afisa mmoja wa Marekani. Jeshi la Israel limekataa kutoa maoni yake juu ya nani lilikuwa likimlenga. Haijabainika mara moja ikiwa Nasrallah alikuwa kwenye tovuti na Hezbollah haikutoa maoni yoyote kuhusu ripoti hiyo. Idadi ya waliofariki huenda ikaongezeka kwa kiasi kikubwa huku timu zikipitia vifusi vya majengo sita. Israel ilianzisha mfululizo wa mashambulizi katika maeneo mengine ya vitongoji vya kusini kufuatia mlipuko wa awali. Baada ya migomo hiyo, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alikatisha ghafla ziara yake nchini Marekani kurejea nyumbani. Saa chache kabla, alihutubia Umoja wa Mataifa na kuapa kwamba kampeni kali ya Israel dhidi ya Hezbollah katika kipindi cha wiki 2 zilizopita itaendelea na hivyo kufifisha zaidi matumaini ya kusitisha mapigano yanayoungwa mkono na kimataifa. Habari za milipuko hiyo zilikuja wakati Netanyahu alipokuwa akiwaeleza waandishi wa habari baada ya hotuba yake ya Umoja wa Mataifa. Msaidizi wa kijeshi alimnong'oneza sikioni na Netanyahu akamaliza haraka mazungumzo hayo. Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari alisema mashambulizi hayo yalilenga makao makuu ya Hezbollah, akisema yalikuwa chini ya ardhi, chini ya majengo ya makazi. Msululu wa milipuko ya usiku wa manane ulipunguza minara sita ya ghorofa na kuwa kifusi huko Haret Hreik, wilaya yenye watu wengi, wengi wao wakiwa Washia, katika vitongoji vya Danniyeh, Beiruti. Kulingana na shirika la habari la kimataifa la Lebanon, ukuta wa moshi mweusi wa rangi ya chungwa ulipanda juu angani huku madirisha yakitikiswa na nyumba kutikiswa umbali wa kilomita 30, yaani maili 20 kaskazini mwa Beiruti. Kanda za video zilionyesha waokoaji wakipanda juu ya vibao vikubwa vya saruji wakiwa wamezungukwa na marundo makubwa ya chuma kilichosokotwa na mabaki. Mashimo kadhaa yalionekana, moja ikiwa na gari lililoanguka ndani yake. Msululu wa wakazi waliokuwa wamebeba mali zao walionekana wakikimbia kando ya barabara kuu nje ya wilaya hiyo. Israel haikutoa maoni ya mara moja kuhusu aina ya bomu au ni ngapi ilizotumia, lakini mlipuko uliotokea ulisawazisha eneo kubwa kuliko eneo la jiji. Jeshi la Israel lina mabomu ya kuongezea ya Bunker Buster ya pauni 2,000 katika ghala lake la Marekani yaliyoundwa mahususi kwa ajili ya kugonga shabaha za chini ya ardhi. Richard Weir, mtafiti wa migogoro na silaha wa Human Rights Watch, alisema milipuko hiyo inaendana na kundi hilo la bomu. Vikosi vya anga vya Israel vilifuatia kwa mashambulizi mapya mapema Jumamosi, pia katika vitongoji vya kusini, muda mfupi tu baada ya kuwaonya wakazi wa majengo matatu kuhama. Ilisema walikuwa wakituhumiwa na Hezbollah kuficha silaha, ikiwa ni pamoja na makombora ya kuzuia meli. Jeshi la Israel lilitangaza mashambulizi ya ziada dhidi ya Beka mashariki mwa Lebanon na Tiro kusini, kwa kiwango ambacho hakikuonekana katika mizozo iliyopita. Israel ilitumia wiki nzima kushinikiza kuondoa uongozi mkuu wa Hezbollah, lakini jaribio la kumuua Nasrallah lilifanikiwa au la, lingekuwa ongezeko kubwa. Pentagon ilisema kuwa Marekani haikuwa na onyo la mapema kuhusu mashambulizi hayo. Nasrallah amekuwa mafichoni kwa miaka mingi, mara chache sana kuonekana hadharani. Yeye hutoa hotuba mara kwa mara, lakini kila mara kwa video kutoa maneno yasiyojulikana. Tovuti iliyotokea Ijumaa jioni haikujulikana hadharani kama makao makuu ya Hezbollah, ingawa iko katika nyumba za usalama za kikundi, sehemu yenye ulinzi mkali wa Haret Hreik, ambapo ina ofisi na inaendesha hospitali kadhaa za karibu. Saa 4 baada ya mgomo huo, Hezbollah ilikuwa bado haijatoa tamko lolote kuhusiana na mgomo huo. Badala yake ilitangaza kwamba ilikuwa imerusha roketi nyingi katika mji wa Safed wa Israel, ambayo ilisema ilikuwa kutetea Lebanon na watu wake na kujibu ukiukaji wa kikatili wa Israel wa miji, vijiji na raia. Jeshi la Israel limesema nyumba na gari katika Safed viligongwa na maafisa walisema mwanamke mwenye umri wa miaka 68 alipata majeraha kidogo ya vipande vipande. Israel ilizidisha kwa kasi mashambulizi yake ya anga nchini Lebanon wiki hii ikisema imezamilia kusitisha moto wa zaidi ya miezi 11 wa Hezbollah katika ardhi yake. Kampeni hiyo iliyoongezeka imeua zaidi ya watu 720 nchini Lebanon, ikiwa ni pamoja na makumi ya wanawake na watoto, kulingana na takwimu za Wizara ya Afya. Mgomo wa alfajiri siku ya Ijumaa katika mji wa mpakani wa Chebaa, ambao wengi wao ni Wasuni, waliua watu tisa wa familia moja, shirika la habari la serikali lilisema. Umoja wa Mataifa umesema mapigano hayo yamewakosesha makazi watu 211,000, wakiwemo 85,000 ambao sasa wanakaa katika shule za umma na makazi mengine. Mashambulizi ya anga yamelazimisha vituo 20 vya huduma ya afya ya msingi kufunga na kutatiza upatikanaji wa maji safi kwa karibu watu 300,000. Wigo wa operesheni ya Israel bado haujafahamika, lakini maafisa wamesema uvamizi wa ardhini ili kulisukuma kundi hilo la wanamgambo mbali na mpaka ni jambo linalowezekana. Israel ilisogeza maelfu ya wanajeshi kuelekea mpakani kwa maandalizi. Katika Umoja wa Mataifa, Netanyahu aliapa kuendeleza kuidhalilisha Hezbollah hadi Israel ifikie malengo yake. Maoni yake yalipunguza matumaini ya wito unaoungwa mkono na Marekani wa kusitishwa mapigano kwa siku 21 kati ya Israel na Hezbollah ili kuruhusu muda wa suluhu la kidiplomasia. Hezbollah haijajibu pendekezo hilo. Hezbollah inayoungwa mkono na Iran, jeshi lenye nguvu zaidi nchini Lebanon, lilianza kurusha makombora ndani ya Israel mara tu baada ya shambulio la Hamas Oktoba 7, ikisema ni onyesho la kuwaunga mkono wa Palestina. Tangu wakati huo, jeshi la Israel na jeshi la Hezbollah wamebadilishana risasi karibu kila siku na kulazimisha makumi ya maelfu ya watu kukimbia makazi yao pande zote za mpaka.
Afisa wa usalama wa Israel alisema anatarajia kampeni dhidi ya Hezbollah haitadumu kwa muda mrefu kama vita vya sasa vya Gaza, kwa sababu malengo ya jeshi ni finyu zaidi. Huko Gaza, Israel inalenga kusambaratisha utawala wa kijeshi na kisiasa wa Hamas, lakini lengo la Lebanon ni kuisukuma Hezbollah mbali na mpaka, sio eneo la juu kama Gaza, kulingana na malengo ya operation, alisema afisa huyo ambaye alizungumza juu ya hali ya kuto kujulikana kwa sababu ya miongozo ya mutasari wa kijeshi. Katika mji wa kusini mwa Lebanon wa Tiro, wafanyakazi wa ulinzi wa raia walitoa miili ya wanawake wawili, Hiba Ataya mwenye umri wa miaka 35 na mama yake Saba Orian kutoka kwenye vifusi vya jengo lililoangushwa na shambulio. "Huyo ni Saba, hizi ni nguo zake mpenzi wangu," mwanaume mmoja alilia huku mwili wake ukitokeza. Israel inasema mashambulizi yake yaliyoharakishwa tayari yamesababisha uharibifu mkubwa kwa uwezo wa silaha wa Hezbollah na wapiganaji wake. Shambulizi lililofanyika Jumanne kusini mwa Lebanon lilimuua kamanda wa kitengo cha makombora cha Hezbollah Muhammad Ali Ismail pamoja na naibu wake. Jeshi la Israel lilisema Jumamosi hakukuwa na uthibitisho wa haraka kutoka kwa Hezbollah, lakini Hezbollah ilijivunia safu kubwa ya roketi na makombora na uwezo wake uliosalia haujulikani. Maafisa wa Hezbollah na wafuasi wao wanasalia kuwa wakaidi. Muda mfupi kabla ya milipuko hiyo Ijumaa jioni, maelfu walikusanyika katika sehemu nyingine ya viunga vya Beirut kwa ajili ya mazishi ya wanachama watatu wa Hezbollah waliouawa katika mashambulizi ya awali, akiwemo mkuu wa kitengo cha ndege ambazo hazina rubani Muhammad Suroul. Wakati watu katika umati huo mkubwa walipeperusha ngumi hewani na kuimba "Hatutakubali kamwe kufedheheshwa," walipokuwa wakitembea nyuma ya majeneza matatu yakiwa yamefungwa kwenye bendera ya njano ya kundi hilo. Hussein Fadeli, afisa mkuu wa Hezbollah mjini Beirut, alisema katika hotuba yake kwamba haijalishi ni makamanda wangapi Israel inaua, kundi hilo lina idadi isiyo na kikomo ya wapiganaji wenye uzoefu. Aliapa kwamba Hezbollah itaendelea kupigana hadi Israel itakapokomesha mashambulizi yake huko Gaza. "Hatutaacha uungaji mkono wa Palestina, Jerusalem na Gaza inayokandamizwa," Fadlehi alisema. Hakuna nafasi ya kutoegemea upande wowote katika vita hivi. Mengi nitazidi kukuhabarisha zaidi, lakini taarifa kubwa ni kwamba Israel imelenga makao makuu ya Hezbollah na katika shambulio hilo walikuwa wakimlenga kiongozi mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah, ambaye mara nyingi amekuwa ni vigumu sana kuonekana hadharani, lakini mara nyingi pia amekuwa akionekana akihutubia kupitia runinga. Mengi nitazidi kuhabarisha hapa, kubwa zaidi kwa kile ambacho kimetokea. Tochee maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.